Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameagiza wadau mbalimbali wa elimu mkoani humo kuhakikisha wanasimamia kikamilifu sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na kila kiongozi kuwajibika ipasavyo katika nafasi yake ili kuhakikisha wanainua kiwango cha ufaulu wa wanafunzi na kukabiliana na hali ya wanafunzi kuhitimu bila kujua kusoma wala kuandika. Mkuu wa Mkoa Makalla ametoa kauli hiyo katika mkutano wa wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, maafisa elimu wa wilaya, wakurugenzi, mashirika ya umma pamoja na mashirika binafsi yanayohudumia elimu, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kujali maslahi ya walimu mkoani humo.
Wapo watu watatu na majukumu yao. Serikali ina walimu na miundombinu na vitendea kazi. Kuna wanafunzi na kuna wazazi. Hawa ndo watu muhimu katika elimu. Sasa lazima tuangalie changamoto zetu katika hawa players wakubwa katika sekta ya elimu na utimizaji wao wa majukumu. Je, hapa tulipo, kama ni utoro, kama kutokufaulu, kama kutokujua kusoma na kuandika, katika watu muhimu niliowataja, nani hajatimiza majukumu yake? Upo udhaifu katika ufuatiliaji wa ufundishaji mashuleni. Maafisa elimu mshughulikie hivyo. Magari yapo yalitolewa idara ya elimu kwa maafisa elimu, wafuatilie maafisa elimu kata, wafuatilie migogoro mbalimbali iliyoko katika huko shuleni. Kwao mfuatilie ratiba ya shule inatekelezwa, inafuatiliwa. Unaenda tu asubuhi, wameanza siku ile asubuhi nini, umeenda saa 5 unauliza darasani, nyie ratiba inasema hivi, mmesoma leo, mwalimu aliingia eh. Watajua kwamba kuna jambo la kufuatilia. Kwa hiyo ufuatiliaji ni muhimu sana. Haki na maslahi ya walimu yakazingatiwe, barua zijibiwe kwa haraka, tuwape matumaini walimu, tuwape motisha. Nitafurahi sana nikipokea mipango kazi ya kutoka kila halmashauri inayokwenda kukutana na wadau wa elimu, kuwaeleza haya, kutengeneza motisha kwa walimu, kushindanisha, kutoa zawadi. Haya ni mambo yatakayoboresha elimu. Kingine, migogoro ya mipaka katika shule. Kila shule iainishe mipaka yake na kuweka beacon. Maeneo ya shule. Wakurugenzi, simamieni hilo.
Nao baadhi ya maafisa elimu mkoani humo wameeleza mikakati yao katika kuhakikisha wanakuza kiwango cha elimu, huku wakiahidi kutekeleza majukumu yao kikamilifu ili kuongeza kiwango cha ufaulu.
Tunatumaini tutaenda kushirikiana na viongozi mbalimbali katika ngazi za shule kama walimu wakuu, lakini pia viongozi ngazi ya vijiji kama watendaji wa vijiji kwa ajili ya kusimamia utoro. Tunaenda kushirikiana nao moja kwa moja ili kutokomeza utoro katika ngazi zetu za shule, lakini pia watendaji wa kata pamoja na madiwani ili kuweza kuboresha elimu katika ngazi zetu.
So, kila mtoto wa Tanzania anapaswa kupata elimu. Yapo mambo mengi yanayosababisha utoro kwa wanafunzi, lakini kwa mkutano huu unaenda kuleta nguvu ya pamoja kati ya viongozi wa serikali kuanzia wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na maafisa elimu kata na wakuu wa shule kushirikiana na jamii kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Tanzania Ana haki ya kupata elimu, na hasa zile changamoto ambazo zinawafanya watoto wengine zinaweza kusababishwa na jamii, ili kuweza kuungana kwa pamoja kuhamasisha na kuleta ushawishi wa pamoja kwamba Watanzania wote pamoja, hasa wazazi wajue umuhimu wa kumwelimisha mtoto wa Kitanzania. Jambo hili likifanyika kwa pamoja, utoro utakwisha. Na yapo mambo amezungumza, amesisitiza kuhusu upatikanaji wa chakula shuleni. Ni jambo ambalo ni la msingi kabisa, linamfanya mtoto atulie ili aweze kupata elimu safi kwa maslahi na bora kwa maslahi ya Watanzania kwa kesho. Kwa hiyo sisi binafsi tumefurahi sana na jambo hili tunalifanya, lakini mkuu wa mkoa ameonyesha ushirikiano, yuko pamoja na watendaji wote wa serikali pamoja na wasimamizi wa elimu kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tuliko.
Kutoka Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.